Betty Donald au Mrs. Nakomolwa, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mama wa mume mmoja na watoto watatu. Amen. Nilibatizwa BCIC Dar es Salaam na mchungaji Wycliffe. Mungu aendelee kumtunza. Hapa nimehamia mwaka huu, si kwa nguvu zangu, maana ilikuwa ni kazi kubwa sana kutoka Mbeya mpaka hapa, lakini kupitia mkono wa Bwana na kwa maombezi ya baba yangu pale mchungaji Edwin nimeweza kufanikiwa. Kulikuwa na vizuizi vikubwa mno. Tarehe 7 mwezi wa 9 nilikuwa mahali hapa. Wakati natoka nyumbani nikakutana na mama mchungaji Yese, akaniambia bado tu hujafika huku, hujawa mgeni mwenyeji huku. Nikamwambia bado. Akaniambia hilo jambo limekwisha. Nimefika kanisani baada ya ibada, mchungaji wakati tunaendelea kuomba akaniita, Mama Gladi, njoo tukuombee, kuna vikwazo, kuna watu watatu wanaozuia wewe usihamie wapi Morogoro. Kweli nilipiga magoti hapa nikaombewa, akaniambia tayari hilo limekwisha. Baada ya kurudi Mbeya, nimefika siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne niko kazini, nikapigiwa simu, njoo. Kufika kule naambiwa mambo yako yamekuwa sawa, unatakiwa uondoke. Na baba alisema wewe nenda utarudi. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, nimemwona Mungu katika viwango vikubwa. Haikuwa rahisi, nilikuwa nikitembea nikitembea, nafika mahali wanasema sasa hapa mambo yanaisha, lakini unashangaa hiki hakijakamilika, fanya hivi kwanza. Baba huko anaendelea kuomba, wamama hapa huko wanaendelea kuomba. Kwa kweli waliomba, walilia pamoja na mimi. Na mimi nilitamani sana nitoke kule nije huku. Maisha ya familia mbili kina mama ni magumu. Na hata kina baba wenyewe wanajua. Baba yuko huku na watoto, mimi niko kule na mtoto mmoja. Lakini si kwa nguvu zangu wala akili zangu wala uwezo wangu, bali ni kwa rehema na neema za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana jamani, nawakaribisheni mahali hapa ndipo ninapoabudu. Asanteni kwa kuja.
Nawapenda. Mimi napenda kushuhudia jambo moja, ninayo mengi lakini kwa leo kwa sababu ni tukio la karibuni nimeona nilishuhudie. Ninaitwa Grace Alexander au Bibi Danieli. Nina watoto wawili, wa kiume na wa kike. Huyu wa kike nilikuwa na maombi muda mrefu ili apate mume aolewe. Kwa hiyo nilipofika hapa, mimi nilikuwa Dar es Salaam, nimehamia hapa, nimeokoka, nampenda Yesu. Nikamweleza baba, naomba uniombee ili binti yangu apate kuolewa. Yeye ana mtoto mmoja yuko darasa la 3. Bwana asifiwe. Baba alianza hiyo kazi ya kuniombea. Mungu awabariki sana na mama mchungaji. Tuna wazazi ambao ni baraka sana katika hili kanisa. Bwana asifiwe. Baba alianza kuniombea, nikashangaa. Mwezi wa 7 binti ananipigia simu, anasema mama, nimepata mchumba. Bwana asifiwe. Tena akasema ndoa, yule kijana anasema mwezi wa 10 tu anataka aoe. Bwana asifiwe. Jamani, tarehe 23 mwezi wa 10 binti amefunga ndoa, kwa hiyo yuko kwake. Bwana asifiwe sana. Mungu ambariki sana baba. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana mama mchungaji. Wameomba jambo limeenda haraka haraka mpaka mimi nimeogopa. Mungu awabariki sana. Amina.
Yesu asifiwe. Shangilie Mungu kwa shuhuda mzuri huo kutoka kwa mama. Karibu.
Awe wa mwisho jamani, huo wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ninawapenda. Ninawapenda sana kupitia jina la Yesu. Nimeokoka hapa. Alitangulia kuokoka mume wangu ambaye anaitwa Mchungaji Yesu. Ni mtoto wa Mchungaji Edwin, ni mtoto wake. Sasa hivi hapa hayupo, amepata dharura kidogo, lakini ubavu wake nipo naakilisha. Nampenda sana mama. Mama huyu ambaye ni mama yake mchungaji, nampenda. Nampenda pia na mama yetu wa kiroho ambaye ni mama Edwin, ni mama mchungaji ambaye anaitwa Mama Ebeneza, nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka hapa.
Tukio lililopita, wiki iliyopita, shetani alikuwa anataka nisihudhurie, lakini ameshindwa. Nilipigwa kombora ambayo nilikuwa ninacheza peke yangu, niko kitandani najirusha na watoto, watoto nawapiga, halafu wanakuja wananishangilia. Nilishangaa, lakini namshangaa baba yangu hakuwa mbali na mimi. Ninampenda sana. Katika yote niko hai, ninamtukuza Mungu, ninamshangilia, ninamsifu, ninamsifu, ninampenda. Niko hai, ninamtumaini. Tumwimbie Bwana kwa furaha, tumshangilie kwa sifa, tumwimbie vigelegele, tumpigie shangwe na vinubi. Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa karibu na mimi, wameenda hospitali, niko pale sijitambui, sielewi, sijui walioninyanyuaje, sijui nitembeaje, sijui, lakini baba alikuwa pamoja na mimi. Walinipiga sindano tatu, wananisimulia, lakini mimi nilikuwa sijui. Kwa kweli ninamtukuza Mungu. Mungu akikuita anataka akutumie. Hakika najua Mungu ameniita. Kombora niliyopigwa juzi, wiki iliyopita, ilikuwa siku ya Jumatatu. Nilikuwa nacheza mimi kama mtoto yule ambaye yani hajielewi, hajitambui, hajui kitu chochote ambacho kiko duniani kinachoendelea. Siwezi. Mume wangu Yesu siku tatu anakesha na mimi anaomba, yuko pale anaomba siku tatu halali, amesimama tu na mimi. Mchungaji asubuhi huyo hapa anafika, vipi mwanangu? Kaambia niko mzima, niko mzima. Ninakushukuru Baba, umeitwa na Mungu, umeitwa si kwa mapenzi yako, umeitwa na Mungu. Ndio maana kuna baba alisema hapa, jamani, lazima mshukuru mtu kwanza pembeni aliyekuwa amekuita kwa kuhimiza, kwa sababu injili inakuja na mtu. Tukiangalia Yohana alipotumwa na Mungu kupitisha njia ili Yesu aje aitende kazi yake, alikuja Yohana, alikuja kuitenda kazi yake, amekuja kupitisha injili kwangu, imepita. Yesu ananiita, ananitumia, ninampenda, niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Msiogope jaribu linapokuja. Jaribu linapokuja ni mwanzo wa kusimama, ni mwanzo wa kumjua Mungu kwamba yuko pamoja na mimi. Anashangaa mwanaume natembea, nikaambia nipo mwanaume Yesu, niko mwanaume Yesu natembea. Msione mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Hili lililopita limepita, lakini nikaambia ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda, msiogope. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu nina wavulana wawili, mmoja amemaliza form 4 mwaka jana kupitia kanisa hili. Watoto wangu wamefaulu. Kuna mtoto mvulana wa pili kwa form 1 amefaulu, anasoma hapo Mkunde. Tuko hapa na baba yetu Edwin, hayuko mbali, hajawahi kutuacha hata siku moja, hata tukiwa tuko wapi, hata tukiwa tuna tatizo gani, hajawahi kutuacha. Wanakuja na mama mchungaji, wanaangalia mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kupigwa kombora la uchizi huo uangamie, amefanya. Nashukuru. Amina.
Muda wetu umeisha kabisa, muda umeisha. Mama Edwin.
Haleluya, haleluya, kusanyiko la Bwana. Mungu wetu ni mwema, anatupenda, anatuwazia mema. Mpaka kufika siku hii ya leo ni kwa mkono wa Bwana. Nafurahi kuwaona watu wa Bwana ambao wametuitikia. Tunafurahi kwa kweli, tunaona tuko na Mungu mwenyewe mahali hapa, maana nikimuona kila mmoja mmoja namuona Bwana mahali hapa. Haleluya! Tunayo matendo makubwa ambayo Bwana ametutendea, ambapo kama si Bwana sisi tusingeweza kitu chochote, lakini tuna makuu ambayo Mungu ametutendea, tunatamani tuyanene kwenu pia mpate nguvu za kusonga mbele, kwa sababu kile ambacho Bwana anatutendea na wewe pia Bwana anaweza akatutendea. Kabla sijasema mimi, naomba nimwalike binti anayeitwa Leonia aje ashuhudie matendo makuu ya Bwana.
Leonia, popote ulipo, njoo mshuhudie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Leonia, nimefika hapa mbele ya kutoa ushuhuda. Nina ushuhuda mwingi sana, ila nitaelezea ushuhuda mmoja. Katika maisha yangu nilifungwa na nguvu za giza na mambo mengi nilipita, ni magumu sana katika maisha yangu. Niliveshwa mzigo mkubwa sana katika maisha yangu, lakini nilivyoletwa mahali hapa kupitia mchungaji Edwin akaniombea na nikapona. Akanifungua, Mungu akanifungua na kila vifungo nilivyofungwa. Mpaka leo ninasali mahali hapa, namtumikia Mungu, si kwa akili zangu, si kwa uwezo wangu, bali ni kwa nguvu za Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mengi nimepita, ni magumu sana katika maisha yangu. Namshukuru Mungu na pia namshukuru mchungaji Edwin na mama mchungaji, walipambana juu yangu, walihangaika juu yangu kutafuta amani yangu, kutafuta uzima wangu, lakini nilifungwa tena nguvu za giza kwenye masomo yangu. Nilihangaika sana, niliteseka, lakini nilipofika mahali hapa nikaponywa. Mpaka leo ninaendelea kusoma katika masomo yangu. Sijawahi kuumwa tena na sijawahi kutabika tena katika masomo yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Haleluya. Huyo ndiye Mungu anaweza kutufungua katika vifungo vyote. Lakini naomba nimlete kwenu atoe ushuhuda. Kabla sijatoa ushuhuda, mtu mmoja ambaye hata mimi kabla sijafika Morogoro alikuwa pamoja na mchungaji Edwin, na hata sasa tuko naye mahali hapa, na mimi atakuwa na neno la kusema. Karibu Grace. Grace, popote ulipo, njoo mshuhudie Bwana kwa matendo makuu aliyotenda kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wachungaji wetu, nawapenda wageni wa rasmi waheshimiwa kutoka Dar, tunawapenda wote, karibuni sana. Mi naitwa Grace Yakurwa, nimeokoka nampenda Yesu. Nilisali BCC Morogoro nikiwa mchungaji Edwin kule Makuti, tukaja tukahamia hapa. Lakini namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, nilikuwa nimeteseka sana muda mrefu bila kufanya chochote kile. Nilikuwa hata sifahamu hata kupika nashindwa, maumivu kila siku naumwa, nimepelekwa hospitalini, wameshindwa, wananiambia wananifanyia operation. Baba ananipeleka ananiambia njoo twende ukafanyie operation. Saa nyingine yani Mungu ananiepusha tu kinaisha, lakini namshukuru Mungu nilipokuja hapa nimefunguliwa. Sasa hivi ni mzima, namtumikia Mungu mahali hapa. Namshukuru mama mchungaji, namshukuru mchungaji wangu. Wote tuliotoka Makuti wamekata tamaa wengine, kwa hiyo mimi ndio nilibaki hapa hapa. Natoka Makuti na kuja kumwabudu Mungu hapa. Amina, nashukuru sana mtumishi wangu na mama mchungaji.
Haleluya. Huyu ndio kongwe katika Wapo Mission toka imeanzwa hapa Morogoro mpaka kuendelea kuwepo leo. Lakini pia yuko Pendo, njoo mshuhudie Bwana kwa ajili ya matendo makuu ambayo amekutendea. Pendo, popote pale ulipo.
Muda haututoshi mama mchungaji, du du du. Kiongozi wetu mkuu ananitazama nielewi. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pendo Lameck Chahonza, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi nimeokoka toka mwaka juzi nikiwa hapa hapa kanisani. Kifua kilikuwa kinanisumbua sana kabla sijaokoka, lakini nilipokuja tu kwa mchungaji Edwin kifua kikaacha kunisumbua kabisa. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaelekea mwisho. Mama shukuru, popote ulipo, njoo mshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo Bwana amekutendea. Haleluya. Bwana ametutendea makuu, tunatamani tuyanene kwa sababu yeye ndiye ameyatenda, nasi ametuambia tuyashuhudie kwa ajili ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Nimeokoka mahali hapa mwaka juzi, nampenda Yesu. Nimebatizwa na mchungaji wangu Edwin, nampenda Yesu. Kwa kweli mimi nimepitia changamoto nyingi, ila sasa mama yangu mchungaji na baba yangu mchungaji ndio wamenifikisha mahali hapa. Mimi nimeachwa na mume wangu tangia mwaka jana, na ilikuwa sio rahisi kuendelea kukaa kwenye hiyo nyumba aliyoniacha bila mama mchungaji na baba mchungaji kunitia moyo. Ila hata Mungu mwenyewe namshukuru, anaendelea kunipigania mpaka kufika leo hii. Ila sasa hivi nimeona makuu yake na uvumilivu wangu pamoja na maombi ya mama mchungaji na baba mchungaji. Mwenye nyumba penye nilipokuwa nimekaa, nashukuru Mungu amenijengea nyumba. Huu ni ushuhuda mkubwa sana nilionao. Asanteni sana.
Haleluya. Amina. Ni matendo makuu ambayo Bwana ametutendea mahali hapa. Yawezekana hata wewe ukasikia ukatiwa nguvu, yuko mtetezi wetu. Haleluya. Lakini pia na mimi naomba nimtukuze Bwana kwa ajili ya matendo makuu ambayo amenitendea katika miaka hii 10 ya Wapo Mission BCIC Kanaani kuwepo hapa Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nina mambo matatu ya kushuhudia kwa Bwana na makutaniko ya kwamba jambo la kwanza nalomshukuru Mungu kupitia siku ya leo na miaka 10 ni kuwa mkazi wa Morogoro. Haleluya. Ni kuwa mkazi wa Morogoro. Sikutegemea kama nitakuja kuishi Morogoro. Baada ya kutoka kwetu Kigoma, nikaenda Dar es Salaam kwa kaka zangu, nikakaa huko, nikakutana na Bwana akaniokoa, nikamtumikia Mungu pale Dar es Salaam, lakini sikujua ya kwamba nitakuwa mkazi wa Morogoro. Namshukuru Mungu akanileta Morogoro, nikawa mkazi sasa wa Morogoro mpaka leo hii. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza ambalo toka nimezaliwa nimekuwa sijawahi kutegemea kama nitaishi Morogoro. Nilijua nitaishi Kigoma. Haleluya. Lakini Mungu aliyeniumba alijua. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Kigoma, imani shimwe! Imani shimwe! Yesu wetu ataendelea kutukuzwa kwa sababu anatupenda. Lakini pia jambo la pili ambalo napenda kumtukuza Mungu leo katika miaka hii 10, napenda kusema kwamba Mungu anaweza kutenda makuu sana ambayo hata kwenye Biblia tunasoma, lakini hatuishii kusoma kule tu, hata kwangu nimeyaona. Ndani ya miaka 10 hii nimeshuhudia mambo mawili makubwa mfululizo ambayo Mungu aliyatenda baada ya kunyamaza kimya. Haleluya. Namtukuza Mungu kwa sababu ndani ya miaka 10 na baada ya kufunga ndoa tukakaa miaka 5 pasipo kupata mtoto. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baada ya miaka 5 tunamsihi Bwana, tunamsihi Bwana, tunamsihi Bwana. Kumbe Bwana alikuwa anatufundisha ya kwamba sisi tumeokolewa ili tuwe wazazi wa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo Bwana hakutaka atupe kwanza watoto wa mwili, akataka atupe kwanza watoto wa rohoni. Haleluya. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa hilo kwamba baada ya miaka 5 Mungu ndipo akatupa mtoto. Haleluya. Kwa akili za kibinadamu na kwa macho ya watu haikuwa rahisi. Waliongea mengi, lakini sisi tuliendelea kumwangalia Bwana na kuangalia Sara na Ibrahimu, lakini tukajua Mungu atatenda. Na katika wakati sasa changamoto za pita pita za huduma ya Mungu hapa Morogoro, wanahama hapa, wanatoka hapa, tunahama hapa kwenda hapa, lakini wakati Mungu anatupa mtoto, kabla mtoto hajazaliwa, pia tukapata neema ya kupata uwanja huu. Haleluya. Sema dabo dabo. Mungu wetu akatenda dabo dabo. Haleluya. Nimegundulika nina mimba mwezi wa 9 na mwezi wa 11 tunapata uwanja mahali hapa. Huyo ndiye Mungu tunayemshuhudia leo.
Kwako ana kusudi. Kuna vitu anapanga ili akitenda ujue hakika huyu ni Mungu. Na huyo ndio Mungu tunayemtumikia leo. Na mahali hapo tukasema tutapaita Kanaani. Haleluya! Kwa sababu siku nyingi tumepita jangwani huko, na hapa tupo Kanaani, hatulipi senti tena, maana tumepanga sana huko, na hapa leo tupo na furaha na amani kwa sababu tunamiliki na kutawala. Haleluya! Lakini jambo la tatu naomba nishuhudie ya kwamba Mungu wakati anaongea na Mariamu akamwambia nitakupa mtoto. Mariamu anauliza mbona sijui mume? Lakini Mariamu wakati alipolipokea hilo akasema kwamba mataifa yote wataniita mbarikiwa. Haleluya! Na hata sasa ni hivyo. Haleluya! Lakini Sara naye pia akaambiwa ya kwamba wewe utakuwa mama wa mataifa yote. Haleluya! Lakini mimi niko hapa na mimi mama. Haleluya! Hiyo pia napenda kumtukuza Bwana kwamba Mungu amenifanya na mimi kuwa mama wa mataifa yote. Haleluya! Mama wa kiroho wa mataifa yote. Haleluya! Mungu na wabariki, Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Karibuni tumfurahie Mungu pamoja.
Asanteni waimbaji.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mwokozi wangu, umenitoa mbali, umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mwokozi wangu, sifa na utukufu ni kwako Yesu, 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 sifa nazo heshima ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Yesu. Umenitoa kwenye laana, umenitoa kwenye mikosi Yesu, umenitoa kwenye mateso, umenitoa kwenye magonjwa Yesu. Acha mimi nikushukuru wewe, acha mimi nikushukuru wewe, wewe uliokuwa tiba pale nilipougua, umekuwa ngao yangu pale niliposhindwa, wewe ukawa mwangaza nilipokuwa gizani, ukawa mfariji wangu pale nilipokata tamaa Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Yesu, oh, sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Yesu, oh, sifa nazo heshima ni kwako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Yesu, oh, sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Yesu. Adui waliponikaribia wanile nyama yangu, adui waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka chini, walijikwaa wakaanguka chini. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, wanipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Yesu. Maisha yetu lindwa na wewe Bwana, pokea sifa Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Yesu. Wewe mfadhili na wakili wetu Bwana, pokea sifa. Sifa na utukufu ni kwako
Asanteni sana, asanteni.
Nitetee mwenyewe Bwana, peke yangu siwezi. Unitetee Bwana, usiniache peke yangu Bwana. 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 Tazama yako mawimbi yananipiga sana, ukiniacha Yesu mimi nitaangamia. Tazama yako majaribu mazito yanauchoma moyo, ukiniacha Yesu nitashindwa. Tazama vita kubwa mbele yangu, ukiniacha Yesu nitashindwa. Tazama uko mlima mrefu Jehova, ukiniacha nitaanguka. Nakuomba unitetee Yesu wangu, nakuomba, nakuomba unitetee Yesu wangu, nakuomba nitetee Bwana, nitetee Bwana, Baba, naomba mkono wako wenye nguvu uniguse, maisha bila wewe siwezi, nitetee, naomba usiniache peke yangu Bwana, usinitenge na uso wako, ukiniacha nitabaki na nani? Oh, tazama magonjwa haya yanayozunguka kila kona, tazama ajali, vita, njaa, matetemeko, tunakuomba ututetee. Tazama mambo mengi yanaikumba dunia, tutaenda wapi usipotushika wewe Bwana? Tunakuomba utusaidie, tusikie Yesu, sikia Baba, oh. Kwa akili zetu, ufahamu, fikra zetu, uwezo wetu tumeshindwa, twahitaji msaada wako Yesu, ukiwa nasi Baba, tunaamini tutashinda. Tazama, tunakuhitaji sana, utawale maisha yetu, ututetee Bwana. Tetea maisha yetu Baba, tetea Tanzania, wagonjwa wanalia, watetee Yesu, yatima na wajane.
Tuwashangilie waimbaji wetu kwa makofi.
Kwa yale umetenda, kwa yale umefanya Baba, Na mengi ambayo kwa akili zetu tusingeweza, maana adui alipanga tukwame, ila wewe Baba umetupa goa.
Uliweka hatua yako mbele, sisi tufate, tutembe salama nuruni, mwovu asitupate. Umetulinda, umetutunza Baba, umetufanya tutambe, umetufanya turinge.
Upendo wako ni mkubwa sana Baba, umetufanya tuimbe, umetufanya turinge.
Haleluya. Tunampokea mgeni wetu rasmi kabisa. Tusimame tumpokee mgeni wetu rasmi. Tusimame tumpokee mgeni wetu anaingia. Tumshangilie Mungu kwa makofi mazuri.